Wajumbe, lengo na dhamira ya kikao changu hiki cha ndani ambacho nilikuwa nikifanya maeneo mbalimbali na naendelea leo nikiwa tarafa ya Suba, baada ya kuanza tarafa ya Nyancha nikafanya kata tatu, nikaenda tarafa ya Girango nikafanya kata tatu, Loimbo nikafanya kata mbili na Suba nitafanya kata tatu. Lengo la kikao hiki cha ndani ambacho nakutana na wajumbe wa mkutano mkuu ulioboreshwa kwa pamoja, lakini pia nakutana na viongozi wanaotoka kwenye mashina ambao wameingia kama wajumbe wa mkutano mkuu, mabalozi wenyewe wahusika, ambao kimsingi ndio mnakisemea chama ngazi ya shina, mnatakiwa mjue nini maana ya utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo dhamira yetu ya kukutana na nyinyi ni sababu ya mambo mawili. Moja kubwa kuliko yote ni kuwaeleza na nyinyi mtambue namna ambavyo chama hiki cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia, kimetekeleza ilani ya uchaguzi ya miaka mitano ambayo tunakwenda kumaliza mwaka huu kwa kiwango gani kwenye maeneo yenu. Tunapita hapa ili kuwajengea uwezo ndugu zangu viongozi, ndio maana tunakutana na nyinyi kuanzia ngazi ya shina. Mimi kama mbunge, wajibu wangu na kazi yangu ni kuwaambia kwa miaka mliotupa sisi, miaka minne, mbunge, diwani na Mheshimiwa Rais, ambao wote tulikuwa tunasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, tumefanya nini kwenye maeneo yenu. Tunawaomba nyinyi mkafanye nini ili kusimamia, kuboresha na kukisemea chama kwenye maeneo yenu. Kwa hiyo mbunge napita kama msimamizi na mtekelezaji wa ilani ya yale ambayo yalikuwa yameandikwa kwenye ilani yetu, kuwapa elimu hiyo ili na nyinyi viongozi, CCM oye, na nyinyi viongozi mnapokaa kwenye maeneo yenu huko kwenye mashina, nyinyi ndio mnakaa na watu kwenye nyumba zenu huko, nyumba kumi kumi, nyinyi ndio watu wanawazunguka, nyinyi ndio mnakutana na maswali mbalimbali. Mnapokutana na aina yoyote ya maswali juu ya maendeleo, muwe na uelewa wa kutosha kwamba Mama Samia na chama hiki kimefanya kazi kubwa kwa kiwango gani. Pigeni Mheshimiwa Rais makofi, pigeni chama hiki makofi. Kwa hiyo ndio sababu ya mimi kuzunguka, na nitafanya hivyo kwenye kata zote, kwenye mashina yote. Ni lazima ifike mahali viongozi ambao mnatokana na mashina, ambao mmezaliwa na nyinyi ndio waasisi wa chama hiki, mko huko maeneo hayo, ni lazima tupite tuwaambie kinagaubaga nini kimefanyika. Na nyinyi mkishapata uelewa, mkajua nini kimefanyika, nini kimepangwa kufanyika na nini kinakuja baadaye, tunakuwa tumewajengea uwezo madhubuti wa kujibu hoja za watu ambao wanataka kupotosha na wale ambao wanahoji wakati mwingine kwamba hakuna jambo lililofanyika. Hiyo ndio sababu kubwa ya mimi kuzunguka kwenye ziara hii, na nazunguka kama mtekelezaji wa ilani na nitaifanya kwenye kata zote na kwenye mashina yote. CCM oye! Lakini sababu ya pili ya kunifanya pia nizunguke kwenye maeneo yenu ni kushukuru Mheshimiwa Rais pamoja na kamati kuu na halmashauri kuu ambao waliamua kuleta kwenye mkutano mkuu maazimio ya kuongeza idadi ya wapiga kura ambao nyinyi wote mko hapa. Dhamira ile ni njema sana, na ndio maana sisi tunashukuru sana kumpongeza Mheshimiwa Rais kama mwenyekiti wetu wa chama hiki cha Mapinduzi kuwaongeza na kutanua wigo wa sasa nyinyi mabalozi na viongozi mbalimbali wa jumuiya mlioongezwa humu ndani kushiriki kwenye nyakati za uchaguzi kumchagua kiongozi wenu wa jimbo kwa maana ya mbunge. Wamefanya kazi kubwa na wameamini kabisa kwamba wakiongeza wigo wa mabalozi mnakwenda kuwa na nafasi kubwa nzuri ya kufanya maamuzi ya viongozi mnaowataka. Mwanzo mlikuwa mnashiriki kumchagua diwani peke yake, si ndio manake? Sasa safari hii mnaenda kuchagua na mbunge. Zile lawama mlizokuwa mnasema CCM oye, zile lawama mlikuwa mnawatupia wajumbe sasa kwamba hii ni kazi ya wajumbe, wajumbe wamefanya nini? Sasa na nyinyi ni sehemu ya wajumbe ambao mnakwenda kufanya maamuzi ya mustakabali wa maeneo yenu. Hili jambo ni kubwa, ni jambo zuri, sisi tumelipongeza na tunalipenda sana. Kwa hiyo ni lazima tupite tuwaambie kwamba karibuni. Mtambue mna wajibu huo, mtambue mna kazi kubwa kama watu wa Rorya kuchagua viongozi ambao tunaitamani sisi Rorya hapa tulipofika chini ya Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wote ambao wamechaguliwa chini ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, madiwani na Mheshimiwa mbunge. Hapa tulipofika tunaondoka vipi kwenda mbele? Kwa hiyo hizi sababu mbili zinafanya pia tuendelee kutembelea na tufahamiane na kutambuana pia na kuwaambia na kuwakaribisha ili muweze mnaporudi kujua majukumu yenu na msibaki mmebaki kama mmetawanyika kama vile hamjui maana ya nini sasa ya chama. Na nyinyi tunaamini kabisa kwa kuwa nyinyi ni viongozi wa chama, mmekuwa waasisi, wengine ni watu wazima tunawaona humu ndani, tunaamini mtaendelea kusemea misingi ya chama hiki, mtaendelea kusemea mazuri ya chama hiki na mtasimamia yale ambayo mnaamini ni maadili ya chama kwa maslahi mapana ya chama na wilaya yetu ya Rorya. CCM oye!